Your favorite Patch Show, I'm Becky. Remember to subscribe, like, share and comment the video. Leo nimepatana na mrembo wangu, yani msupa number one fan wa D ambaye sahii anajulikana kila mahali, na kama wewe umjui, jua basi uko na kosa mahali. Sasa nataka atueleze, hata nimpe nafasi hii atueleze yeye ni nani. Mambo, tunakuita nani?
Poa. Rose.
Okay, Rose, niliona uko na tattoo.
Yeah.
Kwa nini ukaamua kuchora hiyo tattoo?
Because nampenda.
Okay, kwa nini ukachagua kumpenda yeye? Na tuko na wasanii wengine pia, kuna kama Nadia. Kwa nini ukaamua ni Diana? Mimi lazima nichore Diana.
Unajua kwa life kila mtu kuna mwenye huwa anaangalia.
Okay.
So me, I think Diana ni yeye ameinspire a lot since ako na ile heart ya ku give back to society, like I said.
Okay.
And still ni as in, she's a woman, she's a warrior.
Okay.
Yeah.
Unaweza kuwa na ngoma yoyote ile ya D unaipenda?
Napenda zake zote.
Unapenda zake zote, lakini hata ukipenda zote kuna ile unaipenda zaidi.
Yenye amebeba one day, siku moja.
Siku moja ndo umependa. Niliona Diana amekuposti na akakutag pale. Diana ashai kutafuta, yani mshai keti naye mkakunywa chai mkaongea na yeye?
Bado, but nafikiria nitamtafuta ama atanitafuta.
Sasa unaona bora ni gani, akutafute ama wewe umtafute? Ni gani inakuwa nzuri kwako?
I think both can do, since mi ni fan wake naweza mtafuta, pia mi naweza kuwa eager kumtafuta.
Ndio.
Maybe yeye anaweza kuwa busy hapa na pale, but mi nikimtafuta si nitampata. Naweza amua leo ka first week mcha ya jana walikuwa na sijui nini ya Bahati huko trademark, so ningeamua kujipeleka si ningempata. I think mi ndo the easiest kumpata.
Okay. Na kwa sababu umesema hajakutafuta, hamjapatana yani. Wakati wenye mtapatana, ungetaka muongee kuhusu nini ama mzungumze kuhusu nini ama uko na message gani ungependa kumwambia huo wakati?
Mimi, I think tukipatana na yeye sihitaji a lot of, as in, sina expectations more. Chenye tu naweza muomba ni tukae chini aniambie what life you want to be goals, yani what to do and what not to do to make it in life. Juu ame make it. Yeah.
Asha make it.
Yeah.
Okay, alafu kwa sababu sahii uko na hiyo tattoo ya D, inaweza kuwa kuna selebu mwingine katika maisha ungependa ukuwe na tattoo yake.
Kuna wengi sana naweza tamani kuwa na wao, as in naweza tamani kuchora tattoo ya ingine. Lakini I think sichori wengine. Nilikuwa nimesema nitachora but I won't for my own reasons.
Okay. Na ungependa kuchora tattoo ingine ya D?
Hapana, si niko na yeye already.
Si unaweza sema acha niongeze ingine, pengine niweke hapa ikuwe kama saa yangu ya kuangalia.
Hapana, as long as niko na yeye hapo, ako sawa.
Oh, hiyo imekutosha kabisa, hiyo iko sawa.
Hiyo iko sawa.
Okay. Umechora hii tattoo ni ya D. Unaweza kuja regret baadaye, kwa nini nilichora hii tattoo na ni mtu ambaye hatuko related by blood? Yani unaweza regret kuweka tattoo ya mtu ambaye hamko related by blood.
No, sitai regret. Unajua kwa nini?
Ndio.
Before nichore, nilikuwa nimekaa. Si nimekaa for that all that time years. Kaa sijaichora mtu.
Okay.
So before nimchore, I had my own reason. So, siwezi regret. Mbona ni regret na ni mimi mwenyewe niliamua?
Kwa hivyo uliamua kuichora hapo, ukaamua mimi ni fani wa D dam dam.
Not even a fan. Okay, ni fan, but I think chenye iko kwa roho yake ndo mi hutamani. Hiyo roho yake. As in natamani vitu mob sana.
Okay.
I actually sipendi Diana B only. No, hiyo si ile.
Okay.
But Diana Marua mwenyewe.
Chenye kiko ndani yake ndicho unapenda.
Yes.
Okay. Alafu umesema unaweza taka kuchora tattoo ya msanii mwingine ambaye bado hujajua. Ungependa kuchora nani? Sasa hii nikuwekee wasanii wa Kenya wote hapa, nikwambie haya basi, chora mwenye unataka. Ungechora nani sasa apart from D?
Niko na wengi. Niko na wengi but nimesema sahi sichori, not anytime soon, maybe in life, but sahi hapana.
Kwanza unawakagua wakagua.
Okay. After umeweka hii tattoo, tuseme kama mahali unaishi kuna watu wamekuwa wakikuchukulia vipi?
Acha hawajajua ni mimi.
Hata hawajajua kama ni wewe?
Ah, ah.
Lakini Rose, huwezi niambia, yani kati ya watu wote, yani watu wote hawajui. Kuna wale mnaishi nao hapo, kuna marafiki zako, na pia hata kuna yule mwenye alikuweka hiyo tattoo. Huwa yani wanakuchukulia vipi ukiwa na hii tattoo ya D?
Hawana shida na mimi since wao wamechora ni mimi.
Okay.
And still I think they support me 'cause still mimi nilipost mimi peke yangu. Like walipost, everyone posted, wakatag me, wakatag me. So I think they support me in this. Yeah.
Okay. Rose, lazima uko na mtu, yani your partner. Baada ya kuchora hii tattoo alikuwa na mtazamo upi? Yani alisemaje kuhusu hii tattoo?
Ati partner ni mwenye mnakaa naye.
Okay, partner, yani your boyfriend.
A boyfriend. Yeah, I'm not married yet.
Okay.
I'm dating.
Okay.
Since aone niko na hiyo tattoo, I think nilikuwa nimemwambia before nichore. Akanisupport, but since after nimechora kuona venye natusiwa ilikuwa a bit disappointed.
Anakasirika kidogo, ni kama anata hii tattoo mbona ukaeka hivyo?
Like alifeel vibaya venye natusiwa, yeah, but nikamwambia, you know what, I was so much ready for this, so you better even you cope with it.
Okay.
I think sahi ako sawa, hata alisahau.
Saa hii ako sawa kabisa.
Eh.
Mwambie kutusiwa tu inakuanga kawaida.
Tena usipotusiwa manze huwezi make it. If Jesus mwenyewe alibetrayiwa, who is us?
Who is us? Sisi ni kina nani?
Eh. Eh.
Tattoo mseme is a fake thing. Hii ni real. Huyu ni D. Kama unajua Diana, basi huyu ni Diana mwenyewe. Unamuona vile ametokea hapa akiwa msupa. Tunaweza kupata wapi kwa media platforms? Kwa sababu kuna mwenye anasumbuka sana akitafuta huyo mrembo, huyo fan number one wa D sasa Kenya, ambaye ana trend mbaya sana. Yaani unaweza waambia wakupate wapi? Waambie tu hapa kwa kamera wakupate wapi?
Haya, by the way, since niseme naitwa Rose Karanja kwa YouTube, umeona kuna account mingi sana zimefunguliwa. But my real account ni Rose Karanja. I think sijui nitaelezea iko aje, lakini iko I think 200 subscribers right now or 204 subscribers.
Okay.
And then kwa Instagram utanipata Rose Waithera 2022.
Okay.